Tuingie hapa. Tuko naye hapa Maurice Kitonga Kyalo, CPA, CPAK, member of ukishamsikia mtu ni CPA ni accountant huyo ambaye pia ni member wa ICPAK. Alafu pia mengine atazungumza mwenyewe, finance manager at hii ni Gruber Logistics Limited.
Gruber.
So karibu.
Asante.
Yes, sasa kwa ufasaha jitambulishe na.
Ah, asante.
Yes. Yes.
Mimi naitwa CPA Morris Kitonga Chalo ambaye ni member wa ICPAK.
Yes. Yes.
ICPAK ni regulator wa accountants hapa Kenya.
Accountants, yes.
Pia niko na degree ya BCom Finance Option kutoka JKUAT, kutoka Jomo Kenyatta University.
Big oh, Biko. Where?
Pia mi ni mwanafamilia, niko na familia.
Okay.
Napenda siasa kidogo kidogo kando kando, na pia napenda spoti sana. Ambaye mi ni member, mi ni fan wa Manchester United. Actually ni supporter, si fan
Oh, wewe. Oh, wewe ni supporter.
wa Manchester United.
Uko na card.
Niko na card, niko na membership na huwa nanunua merchandise.
Kuna unaona mtu mpiga picha.
Ehe.
Huyo mpiga picha mwenye anakupiga picha, huyo ni fan, sio support.
Ehe. Ehe, asante.
Jamanini, acheni tu kuwa fans, kuweni support. Wewe mna support, ananunua, umesema merchandise na unalipa, umesubscribe.
Una subscribe.
Hey. Si the last pass, mtu mwenye ambaye nilikutana naye wa mwisho ambaye ako kama wewe, ako na card, wachana na local football. Saizi ni waziri, alikuwa gavana wa Kwale.
Huenda ikawa.
Alikuwa gavana wa Kwale. Yeye ni supporter wa Sunderland.
Aha.
Si fan.
Ni supporter.
Support. Kwa sababu alisoma huko.
Aha.
Sasa leo nimepatana na mtu mwingine. He is not a fan, is a supporter. Anyway, tuachane. Amesema anapenda, kwa hivyo anaweza akachambua michezo. Amesema anapenda siasa kidogo kidogo, kwa hivyo anaweza akachambua na siasa, lakini na swala la hela pia yuko. Kwa nini mnapenda majina yenu kwanza yanaanza na CPA?
Sasa hiyo ni identity.
Identity. Yes.
Ni kwa sababu kuachieve hiyo status si ati ni kitu rahisi na kuimaintain pia.
Yes. Oh. Okay. Inachukua muda gani kwani jamani?
Kwa hivyo no, inategemea vile pia ukipita. Unajua unaweza ukaanguka. Unajua si kama kozi zingine ambayo ukimaliza miaka 4 utamaliza.
Oh, yeah.
So hapa lazima usome kwa bidii na upite ile mitihani inayokuwa inakuwa set.
Ni hesabu tupu hapa.
Si hesabu tupu.
Yeah.
Usiogopeshe watu.
Okay.
Wacha waingie wasome CPA. Ni mambo mengi ya finance.
Okay. Sawa. So leo tulikuwa tumepanga kwamba tutakuja kuzungumzia swala la retirement and reality check. Hususan kwa wale vijana ambao wanainukia, because tuna target vijana na mambo huwa inafika umri yanaharibika. Utakuta mtu ana miaka 20 lakini anachezea the 20s yake, alafu ikifika 30s ndio ameanza kuchanganya, pengine ameoa, watoto wanakuja, alafu anaanza kwa hivyo mimi ningeanza mapema.
Ningeanza
Mtu akizungumzia swala la retirement, kwanza kwa sababu wewe ni mtaalam na ni msomi, what comes into your mind mtu ukisikia anasema, anataja the word retirement?
sasa. Kuna context tofauti kuhusu retirement. Mara nyingi watu associate retirement na old age. Ndio maana vijana hawafikirii kuhusu retirement. Na watu wengi tu. Ni vizuri kuelewa kuwa retirement planning, kwanza tuweke ile overview, ni ile hali ya kujitayarisha pia kisaikolojia, financially na hata socially.
Yes. Okay.
Una prepare, una plan kifedha, sababu mahitaji ya kifedha yatabaki hata kama pesa zitapungua.
Ndio. Ndio.
Mahitaji yatabaki, rent, utakuwa hata medical costs. Unajua pia medical costs inapanda ukizidi umri, ukisonga mbele.
Yeah.
Sasa lazima basi ujitayarishe kifedha, socially na psychologically. Kuna watu pia wanakuwa affected wakiretire, unakuwa sasa hana ile community.
Labda alikuwa anafanya kazi Mombasa, kwao ni bara huko Kitui, Kakamega. So akitoka kule hana network, tuseme tu network ilikuwa Mombasa.
Network yake yote ilikuwa kule alikuwa akifanyia kazi.
Sasa labda hata alikuwa housed hapa Mombasa ama Nairobi mjini wowote, alafu sasa ukisha retire si kuna mfanyikazi mwingine anaingia. Sasa umetoka huku hata nyumbani haujawahi kaa, hawakujui. Sasa ukifika tu wewe unaanza kuleta kizungu ya Mombasa, ya Nairobi.
Kiswahili cha Mombasa na Kizungu cha Nairobi
Na wakifika kule wasemi, waongee Kiswahili, wanaongea kizungu.
hawaelewi.
Anaongea kizungu, na kama amejifundisha lugha geni pia anaongea.
Anaongea.
Sasa wakifika kule nyumbani anakuwa misfit, hatoshei.
Yes.
Sasa lazima mtu ajitayarishe hali ya fedha na pia kisaikolojia na socially, ndio aingie mtaani
Okay. Sawa sawa. So huo ndio ufafanuzi, na wengi wa vijana wanafafanua kwamba retirement ni mambo ya baadaye, uzee.
baadaye. Sasa hiyo ndio ile inaitwa misconception, kwa sababu unaona ukianza kujitayarisha mapema na kila wakati consistently, huwa inasaidia unakuwa independent, una maintain dignity na peace of mind ile wakati ya uzee ikifika, ukianza mapema.
Yes. Yes.
Tumesema kuwa ukiretire, kwa mfano vile unafanya kazi hapo, ukiretire sasa uendelee kulipwa mshahara, so income ina reduce na lakini expense zinaendelea kukua vile vile, hata zinaweza zikaongezeka.
Bado ziko pale pale, yeah. Ndio.
Lakini mambo ile elements mzuri za retirement planning ni kwanza weka goals, start early, estimate expenses zako, utaishi wapi. Unajua lazima ukiretire ile huwa ina affect watu sana ni ile maisha vile walikuwa wanaishi kukatika, kubadilika. Sasa hiyo ndio psychological.
Oh, yani kwamba naishi Mombasa na haiko tena.
Nilikuwa naishi hivi, sasa income yangu haiko, kwa hivyo siwezi nikaishi hivi kwa hii nyumba hii, lazima nihame niende mashambani ama nyumba ndogo
Yes. Mashambani. So you have to adjust kutoka ile life yako ya kawaida.
basi.
But now sasa hapo linakuja swali, Maurice, kwamba ikiwa umejipanga kwenye hizo realities na retirement realities, na do you need to adjust ikifika?
Sasa hapo ndio tupo hapa, ndio tuangalie vipi tunaweza fanya ndio hili maisha yetu isibadilike, kwa sababu ikibadilika ndio tunakuwa affected psychologically.
Yes. Yes. Yeah. Ndio. Mentally unaanza kusumbuka.
Tusiite mentally sana, tuite tu psychologically. Unakuwa tu na stress kwa sababu haujajitayarisha.
Psychologically, okay.
Tukiendelea na hii gumzo, tutaangalia ni vipi kwa mtu ambaye ana earn na kuanzia miaka gani na gani anafaa kusave namna gani, ndio tuweze kujua ukianza mapema.
Okay.
Tumesema tu kwanza you should start early.
Now, hapo linakuja swali, manake mathalan tuchukulie mfano mpiga picha wetu ambao umemwona hapa, ako na umri wa miaka 20 na tayari amejaliwa kipato, anafanya kazi yake, anajiingizia kipato, hata kama sio kikubwa, lakini bado anapata kipato. Ni umri gani ambao kwamba mtu anapaswa kuanza kufikiria kustaafu kwa uzito, aupatie kipaumbele kwamba mimi hapa nilipofika sasa na nafaa kuanza kuwaza umri wangu wa baadaye?
Wa baadaye.
Yes.
Asante. Jambo moja nataka tuweke wazi ni kuwa kwanza ukianza kujitayarisha na kusave for retirement mapema ni nafuu kuliko kuanza baadaye.
Okay.
Ukianza kusave let's say 5000 saa hii, tuseme hata equivalent amount ni 15K, 15,000 at the age of 40.
Yes.
Kama uko na 25 years ukianza kusave 5000 ni afadhali, kwa sababu ya ile compound interest inakuwa generated, kuliko kwanza let's say at 40 years and I save 15,000.
Yes. Yes.
So the earlier, the best time to start retirement planning was yesterday.
Yes.
The second best time is today.
Oh. Kuanza kujipanga na maisha yako ya baadaye ni
Kama hatukuwa tumeanza jana, basi saa hii ndio wakati mwema, ndio bora zaidi ya kujitayarisha.
sasa hivi. We, okay. Eh.
So a simple rule of thumb, unapaswa usave ile general between 15 to 20%, asilimia 15 mpaka 20
Asilimia 15 mpaka 20
of your monthly income. Hiyo ni general rule of thumb, lakini tutaangalia specifically, tuangalie age groups wanafaa ngapi vile ukipanda, sababu tumesema mtu ambaye anaanza umri wa tuseme below 30 na yule anaanza below 35 ama 40 hivyo.
Okay.
Kama unaanza before 30, unaweza ukasave 10 to 15%
10 to 15% of your income.
of your monthly income.
Yes, okay.
On a general perspective, ile inaitwa tu the simple rule of thumb.
Yes. Yes.
Tuangalia several rules, eh? Kama uko 30 to 40, unaangalia usave between 15 to 20% of your income.
Okay.
Kama uko 40 to 50, between 20 to 30%.
Ndio.
Kama uko above 50, at least 30% and above if possible.
Kama uko above 50 bado miaka ni 10, si kama 10.
Kama 10 hivi. No, kuna watu wengine waretire mapema kama dons. Hawa ni ma university professors, majaji.
Oh, wow.
Jaji wanaretire 74,
70, 70, judges ni 74, dons ni 70.
dons ni 70 hapo. So
Mbona tunadhulumika? Wao wengine sisi ni 60, wao ni okay.
kwa mfano kama unapata, ndio tuweke tu hesabu rahisi, tuweke round figure kama 100,000, basi unafaa kusave between 15,000 to 20,000 for retirement per month.
Yeah. Yes. For age bracket ya
Sasa hiyo 15
15 to 20 ni 30 na 40 na general.
hiyo ile ni ile general the general one.
Yeah, that's the general. Yes, okay.
Sasa tumeangalia tu ile general na age brackets. Age brackets tumesema under 30, 15 can be okay, 10 to 15.
Yes. Yeah, it's okay.
Ukishafika 40 hivyo unaongeza ka asilimia kama haujaanza kusave.
Unaongeza kidogo.
Na tumesema ile wakati mzuri ya kwanza ilikuwa ni jana.
Ni jana. Kama umechelewa ni saa hii.
Na kama hujaanza jana, anza leo. Usingoje useme next week, next ngapi, next sijui nini. Sasa unaweza ukaweka target based method.
Okay.
Kwa mfano, utahitaji asilimia ya pesa ngapi ukiretire? Haya. Common benchmark, ile kitu aina yako ya kawaida, unaweza ukahitaji 70% of your monthly income after retirement. Hapa tutaassume kuwa watoto wametoka shule, expense in a way zimereduce, zimepungua kidogo.
Oh. Zimereduce, wameshaondoka, wameoa, wakaolewa.
Kwa hivyo kama currently una earn 100,000 ndio uweze kusustain your life vizuri, utahitaji 70,000.
Ndio.
Hiyo ndio 70%
70,000
per month.
Per month huko.
Ukuwa umeretire. Kama una earn 100,000 today, at retirement you need 70,000.
You need to per month. We and you are not working.
You are not working. Sasa hii ni pesa yenye sasa tunasema usave leo, ndio ikifika hapo inakuwa rahisi. Kwa tutumie hii example tu.
Okay.
Tuseme umeretire ukiwa na miaka 60, na uishi kama miaka 20 mpaka 8 hivi.
Okay.
So hiyo itakuwa 70,000 times 12, hiyo ni mwaka mmoja, na utaishi miaka 20.
Ndio.
Chukua calculator tufanye. Hiyo ni kama around 60, 17 million hivi. Ama 16.8. Hiyo ndio pesa yenye sasa unafaa kuitarget. Hiyo ndio pesa yenye unafaa kuitarget, kuisave.
Kuitarget, kuisave,
Huo at least at the time of retirement you have this money, or you can earn this money during this time of retirement.
uko na hiyo Now sasa mtu hapo anajiuliza wakati umeretire, na sasa nikupeleka huko kwa kwamba umesha retire, you need 70,000 per month, umesave. So hii 70,000 wakati utakuwa unapewa hiyo 70 as kama mshahara wako, itakuwa inatoka hivyo ama unaichukua in lump sum? So how does it happen?
Sasa hii pesa kwanza, Kenya kuna kitu inaitwa NSSF ambayo ni mandatory, unaweza ukaweka hapo.
Yes. Yeah, lazima, yeah.
Kuna pension za employer, kuna employer pension plans ambazo zinakuwa issued na insurance companies.
Yes.
Kuna pia personal pension, unaweza ukaweka retirement annuity, na pia kuna unit trusts, hizi balanced na equity bonds na vitu kama hizo.
Okay.
Sasa hii pesa umeweka ya Ya ni ikusustain kama mshahara.
Yes.
Ukichukua yote wakati mmoja, haita meet the objective ya retirement plan.
Haifai. Okay.
Itakuwa ni kama umechukua loan. Ni pesa yako tu, lakini ukichukua yote wakati mmoja, utaanza kufanya projects ambayo sasa zinaweza zikakosa kugenerate income.
Ambao.
Unajua biashara ni biashara, inaweza ikaanguka.
Okay. Yeah. True.
Naweza nikaamua nimeretire, na nishai kuja hapa siku moja studio, nikaona studio iko vizuri, nikasema nifungue radio station, na sijui zinafanya kazi namna gani.
Yeah, yes. Zinafanya kazi. Okay.
Hauna experience, hauna nini, biashara inaanguka, ile pesa inapotea.
Yes.
So ile kitu yenye tunafaa tukua at retirement point ni consistency of income. Ndio ile pesa huwa inakuja regularly na consistently, ikiwa hai fluctuate sana.
Okay. Alright. So turudi hapa, manake umeanza kupiga mahesabu ya kwamba kule mwisho, kama una earn 100,000 right now, you are supposed to earn at least 70,000 per month, kwa sababu majukumu pia nayo yatakuwa yamepungua, kwa sababu umri umeenda na watoto pengine ulizaa mapema vizuri, kila mtu ameshika njia yake.
At least 70,000. Yeah.
Now tukienda kimahesabu, umesema ni 15 to 20% the general rule ya kawaida ile ambayo kwamba tuko nayo.
Hii ndio ka benchmark tu. Ukiangalia kama context ya Kenya, kimaisha ya Kenya, vile unasema rent usipite hii percent, kama ni sasa retirement, eka hii.
Yes. Yes. Unaweka hiyo. Now, ikitokea hii sasa tunapiga madafrau kwamba kile kiwango ulichokieka hakikuweza kukufikisha wewe generally kupata hiyo 70, pengine imeshuka chini, imeshuka chini, imekuja kwenye 40, inabidi sasa pia na wewe ujipange tofauti. Ndo hapo sasa psychologically
Ndio hapo sasa psychological na social zinaingia hapo sasa.
zinaingia.
Sasa kwanza itatokea kama hukuanza leo ama hujaanza kabisa kabisa, unakuja una retire, unafika 55 ama uko 50 ndio unaanza kuona ile miaka inaandikwa pale kwa payslip. Unajua payslip huwa inaandikwa mpaka ile siku utaretire. So inaanza imebakia miaka 10. Mnaanza kwa imebakia miaka 5. Mara nyingi organizations nyingi huwa zinaita wataalam waje waelezee wale watu wako kwa hiyo age group kuhusu mambo ya retirement. Hata unaweza ukapata sahii mnapewa leave extended kidogo ndio uende nyumbani, na ukipewa leave unabaki hapo.
Unabaki town.
Sasa haujui maisha kule iko vipi, haujaanza vi projects kidogo kidogo hapa na pale, hizo small enterprises and small businesses zenye unafaa kuanza mapema kabla huja retire, ndio ukiretire unaingia pale.
Yes. Okay. So kuna swali because tunaizungumzia leo ili iweze kutujenga kesho. What financial habits ambazo kwamba ziko na vijana youth zina affect how someone retires late in life?
That is very profound. Hiyo ni kitu ya maana sana. Unajua, jambo moja kuu ambayo utawitness, sisi tukikuwa hatukuwa tunafundishwa mambo ya utasave namna gani ama mambo ya pesa sana sana.
Yeah. Yes.
Ulikuwa ni mwisho ni kutumwa dukani tu na kurudisha change.
Yeah.
So mambo ya investments, savings, finance in general, personal finance, hii si jambo ambalo limeongelewa sana hata shuleni kwa syllabus ya Kenya.
Yeah. Yeah. Tumesoma tu ni commerce huku
Tumejua sisi wenyewe tu ama shuleni tu kusoma business, lakini ile personal finance haina, hakuna training, haina emphasis katika curriculum ya Kenya.
hakuna. Kweli.
Sasa basi unapata mtu anajua vile atajua kutoka kwa internet, marafiki, observation, ama vile nimekuja hapa.
Yeah. Sasa kama wewe hivi. Yeah.
Lakini sasa ile hii ni kitu mtu ana build kutoka kitambo. Kama we ni mzazi, anza kufundisha watoto wako mambo ya kusave. Hata afadhali utengeneze hata atakuwa na save shilingi 5. Akipata shilingi 1 anaeka shilingi 5, anaeka shilingi 10 kulingana na mapato yako. Kila mtu naamini anaweza akasave. Kama unapata shilingi 10, save. Mfundishe mtoto asave shilingi 1. Baada ya mwaka, hata kama zimebuild zikakuwa shilingi 100, mkivunja ile box asichukue aende no yote akanunue ati sijui peremende yote. Mwambie sasa tumepata hii, tu save hii. Atamwambia kuna tax unafaa kulipa.
So tunatoa hii, tuna assume ni tax, ndio wakikomaa wasikatae kulipa taxes.
Ah.
Wasikuwe na ugumu mapema.
Kila kitu ni mapema.
Waambie sasa hii ni tu assume ni tax, hii nyingine ni saving. Una save ngapi? 15-20%. Haya, hii 20 ni ya saving, bado hii ya shilingi 50. Utafanya nini? Haya, nitafanya hivi na hivi na hivi. Mapema kuanzia mwanzo. Sasa sisi kwa sababu tulipewa tunapiga huku na huku. Sasa unapata saa hii ni shangwe na nderemo.
Watu wa sherehe, shangwe.
Kuanzia pale ukipata the first income, mshahara ya kwanza haimalizi 10 days. Hata 10 days ni mbali.
Kama ni ni nyingi, ni nyingi sana.
Mshahara ya kwanza haimalizi siku 10. Kwanza unaiona ni nyingi sana. Umelipwa 20,000 lakini ndio ya kwanza. Umetoka from 0 to 20,000. Hiyo mshahara ya kwanza ndio nyingi. After that yote ni kidogo. Sasa hiyo nyingi ya kwanza mtu anafaa kuanzia kusave the first payslip. Hiyo mshahara ya kwanza unafaa ku think of retirement at the point of earning your first income, kama ni employment.
Don't tell me. From the first paycheck ya kwanza umeajiriwa tu.
Hiyo ya kwanza, hiyo ya kwanza tu. Kuna watu watasema watatoa 10% kanisani, wengine waende kwa msikiti wape wale hawajiwezi, ni sawa.
Yes.
Sasa katika hizo harakati ulipe nyumba, ulipe nini, toa kidogo ya kustaafu.
We. Basi watu.
Lakini sasa hii maisha ya sheshe
We. Wengi wamechelewa.
sana sana sana, na si wao, hata sisi.
Hata mimi hapa nimechelewa sana. Mshahara wa kwanza. Nikikumbuka mshahara wa kwanza, that is some almost 20 years.
Hapo sasa. Sasa hiyo mshahara ya kwanza ungeweka tu 2,000, hata si mingi.
Yes.
Tuassume ulikuwa unalipwa 20,000. Tuassume inaweza ikakuwa kidogo ya hapo.
Yeah, take home ilikuwa napata 18.
Bas, eka 15% yake ni kama 2000 tu. 2,000 tu. Hiyo 2,000 ingekuwa umeweka kila mwaka, hiyo mwaka ya kwanza, ya pili, mshahara ikipanda pia unafaa kuongeza retirement saving. Unajua retirement saving ni hali ya kuhakikisha maisha yako hayabadiliki ile wakati utastaafu.
Wewe umestaafu.
So mshahara ikiongezeka, maisha yako yanabadilika. Kwa hivyo retirement saving inafaa kubadilika.
Oh, as ukipanda umetoka kwenye 20,000 30, retirement plan nayo pia unatoka kwa 2,000 unaenda kwa 3.
Ukipanda umefika 30, ongeza, inaongezeka. Kwa elfu una 3.
Maurice.
Ukifika 40, mshahara ikiongezeka ukipata 40 unaongeza, kwa sababu quality of life yako imebadilika, na hatutaki ukuwe affected kisaikolojia.
Nafikiri umekuja kuchelewa kwenye hili darasa.
So, lakini tumesema basi kama hatujaanza jana, tuanze leo kulifikirilia na kulianza kulitekeleza.
Tuanze leo. Okay. Wow. Kuna wale watu ambao mtu anauliza hapa. Kuna wale ambao nimeiona hii taarifa, for example Kwale wameanzisha mfumo wa wale watu ambao kwamba wao wamejiajiri, si wale ambao kwamba wameajiriwa, kwamba kuna mama mboga, kitaja hii mama mboga tunarudi tena kwenye campaign.
Inakaa siasa.
Yes, sasa unashindwa inakaaje?
Ongeza tu boda boda.
Mama mboga na bodaboda, hawa watu ambao kwamba wenyewe wamejiajiri lakini biashara zao ni hizi zetu, kitumia tena neno la kawaida inakaa kama okay, biashara tu hizi zetu za kawaida za kila siku, hizo small enterprise, na hawako kwenye mfumo wa ajira wa hizi zetu kwamba utakatwa, utaweka hiyo NSSF na nini na vitu kama hivyo.
Small enterprise. Kuajiriwa.
Huyu naye yeye anafaa kujipanga vipi kwa siku zake za baadaye?
Huyu ambaye anajiajiri kwanza ni yeye anajua mshahara wake.
Yes.
Akiupata siku ikiisha anajua amefanya pesa ngapi.
Okay.
Baada ya siku 5 anajua siku 5 kuna siku amepata 2,000, kuna siku amepata 3,000, kuna siku amepata 800.
Mm. Yeah.
So wiki moja anajua vile amepata pesa ya kiwango gani.
Mm.
Baada ya mwezi mmoja atakuwa ameona pesa yake ni ngapi.
Okay.
Nakwambia hawa watu na mama mboga au bodaboda wanakuwa na pesa nyingi ya kushika kuliko watu wengine wako kwa informal employment.
Yeah. All right. True.
Kwa sababu kwanza wao wanashika pesa kila wakati.
Mm-hmm.
Ukikuwa na pesa unaweza ukamove move vitu haraka haraka kuliko kungoja mpaka mwisho wa mwezi ndio nipate pesa.
Yeah. Mm-hmm.
So kitu ambaye yeye anaweza akafanya leo, wewe utafanya after 30 days.
Ah, yeah.
Unaelewa?
Kweli.
So yeye anaweza akaanza kusave leo.
Sahi.
Customer ameingia kwa gari bodaboda yake, umembeba, umemlipisha 400, unatuma 50 tu kwa retirement.
There and there.
Then.
Haina story nyingi.
Na zinaanza kuwa ni interest. Zishaanza kuwa ni interest.
Umembeba amelipa 120.
Ushasave. Ushaweka 20.
Wow.
Trip hivyo kwa sababu hii pikipiki hautaiendesha mpaka ati 80 years.
80 years. It's ni uongo.
Itafika mahali tu itakuwa hata mwili haikubali. So lazima ujitayarishe kwa wakati ule ambao hautaweza kukuwa na mapato ya kila wakati. Na pia unajua ukishajifundisha kusave na kuinvest, unaanza kupanuka kiakili.
Yes.
Hata unaanza kufeel confident. Unaanza hata maisha yako yanaanza kubadilika.
Oh, yani ukiwa na utaratibu wa kuweka akiba, ujasiri unarudi na mawazo nayo.
Unakuingia, unarudi. Yanapanuka.
Wow. Kuna maneno mengine sijawahi kuyasikia, ndo nayasikia leo. Yaani akiba tu ya kuweka inakupa kwanza ujasiri, halafu mawazo nayo unajiona anaitwa Elon Musk.
Yanapanuka. Hapo sasa
Sawa. What mindset shift is needed to take retirement seriously while still young and active?
tunafaa kubadilika hiyo mindset ya consumerism.
Consumerism.
Ile pesa ukipata ni ya kutumia ishe. Mpaka ile mshahara ingine ikija, ikiingia ifike. Yaani ikibakia mshahara ikishalewa na siku 3 ushateta.
Yeah.
Yaani wakidelay tu payroll siku 3 tu.
Kelele.
Hata hiyo ofisi hata kazi haifanyiki vizuri kwa sababu kwanza roho yako haina amani, hakuna kitu mfukoni, nyumbani wanapiga simu.
Haina amani.
Sasa hiyo inafaa kushift. Na usiishi maisha ya kusema tunaishi leo, kesho ni ya Mungu. Ni sawa, kesho ni ya Mungu, lakini hiyo kesho ya Mungu tujitayarishe kivipi kibinadamu.
Kweli. Alisema tujipange.
Hiyo kesho ya Mungu ambayo tunaiomba ikue, tunahitaji, tunaomba maisha marefu.
Ndio.
Sasa hii maisha marefu utaishi vipi? Tutaishi vipi kama hatujajitayarisha? Hiyo kesho ya Mungu tutahitaji tutayarishe.
Okay.
Na kisha hata saa zingine Kiafrika kijana anasema, si mimi wanapea maidadi 3,000 na tuko watano.
Leo. Yes.
Kwa hivyo nikimpea 3,000 times 3 ni 15. Hiyo ni good income. Lakini huyo ni yeye na hiyo mambo imebadilika. Wewe mwenyewe umezaa katoto kamoja ama hata hauna. Umefika 40 hauna mtoto. Kama ni wengi wawili watatu. Na hao sasa siku hizi ni wale alpha na Gen Z. So si vile ilikuwa kama kitambo ati unasema mimi nitaelimisha watoto, they are my investment. Hapana.
Tulitoka huko.
Hiyo imebadilika. Wewe saidia mzazi ni vizuri, utapata baraka. Mtoto akimsomesha, akifaidika na amue kukupea ni gift, lakini si wewe ujitayarishe kupewa.
Ni gift. Oh, na hapo ndo sehemu kubwa wengi tunakosea.
Bas.
Yes, tumewageuza watoto ni mitaji. Yes. Okay.
Na hainaweza ikakosa kufanyika. Mara nyingi kwa sababu hii generation vile tuko
Yes. Haiko. Hai.
haitafanyika.
So apart from consumerism.
Apart from consumerism ni kuinculcate saving culture.
Okay.
Tukue pia na financial education forums kama hizi zitasaidia kufungua, kutia ile uchaji na morali na motisha. Mtu ambaye alikuwa ameanza kusave anaona hiyo ana save ni kidogo, usidharau. Kama ushaanza kusave usiache, endelea. Na tusiweke pesa ati pesa ikifika yote lazima itumike leo.
Ah, okay.
Kabla ya pesa haujapata. Sasa hivi tunaelekea msimu wa Christmas.
Yes.
Christmas usivunje pesa mpaka hata ya February. Unataka kutumia pesa yote ni kama inaenda mahali Christmas.
Yeah.
Hapana, pole pole, utaratibu tu. Kabla mshahara haijaingia, iplanie. Unasema nitafanya hivi na hivi na hivi. So out of my payslip hii na hii na hii na hii na hii na hii nitafanya hivi. Ndio ile pesa ikiingia inapata tayari mahitaji yako yamewekwa. Lakini ukikosa kufanya hivyo, basi ile pesa ikiingia, ndio ikishaingia ndio unatafuta nitafanya nini na pesa, na ishaingia, then you will not have a proper plan of what you are going to do.
Okay.
Na pesa ni rahisi kupotea katika Ile inaitwa impulse buying.
Okay.
Ukiitwa sherehe unaenda, ukiitwa wapi utaenda, kwa sababu haukuwa na plan ya ile pesa utafanya.
Pesa yako kama haina mpango utaitumia visivyo.
Itatumika tu vyovyote vile.
Hii nafikiri umelijibu, lakini niliulize, je, kuna njia rahisi au mbadala wa kuweka akiba kwa ajili ya kustaafu mbali na mfuko wa serikali kama NSSF? Nafikiri pale mwanzo umetaja.
Ehe. Kuna mambo mingi tulikuwa tushasema hiyo NSSF, occupational pension schemes.
Yes.
Kuna personal savings and investments, unaweza ukaweka fixed deposits, unit trusts, money markets, shares and bonds. Kuna hata business income, unaweza ukakuwa na rentals, unaweza ukakuwa na small enterprise.
Okay. Oh, so hizo bado pia ni
So ni sources of income, sources of retirement benefit income. Si ni pesa itakuja utasave.
Oh. Oh, okay.
Kuna pia insurance products ama annuities na retirement policies.
Okay. Now, what's the difference between saving for retirement and investing for retirement?
They almost go hand in hand, eh?
Okay.
They almost go hand in hand because you want your saving to have a return.
Okay.
Ikikuwa na return, it becomes an investment. Ukiweka kwa fixed deposits, you'll have interest income. Ukiweka kwa shares, you'll have dividends.
Okay.
Unaona? So if you keep plowing back, then hizi money markets nini zita earn interest. So it's a saving which has investment in it.
Okay.
Yeah.
Oh, well, that's the only difference.
Unajua kuna kitu inaitwa inflation.
Okay.
Ile unapata ile uwezo ya pesa, ile kazi ilikuwa ifanye leo na ile kazi ilikuwa ifanye let's say after 10 years ni tofauti. Kama saa hii ile kitu naweza nikanunua na 1,000 leo si sawa na 20 years ago.
Yeah.
1,000 wazazi wangu walikuwa wananiambia alikuwa anasafiri kutoka hapa anaenda Nairobi na sijui shilingi 20.
Mi babangu alikuwa analipwa, mara ya mwisho niliona mshahara wake alikuwa analipwa 1653. Alikuwa analipwa one.
Na hiyo pesa ilikuwa inafanya kila kitu nyumbani, hata anabaki na change.
Maisha na maisha yanasonga, na tulivaa na tukasoma shule za maana.
Na maisha inasonga. Unaona? Lakini saa hii hiyo 1,000 hiyo ukishatoka nayo asubuhi, hata ukiachia mama anateta.
Ah, we. Kwanza wanasema ukichange imeisha.
Imeisha. Sasa ndio ikinge kulingana na inflation, utahitaji one some interest.
Yes.
Na ndio maana ukianza mapema you have more interest compounding.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ah, all right. Sijui wewe hapo nje unalielewa hili darasa la leo. Liko vizuri, liko vizuri. Okay. Swali moja hapa, kabla sasa nikupatie fursa ya kuweza kupeana parting shot kwa yule kijana ambaye kwamba anakusikiliza. Kuna wale ambao kwamba wao wakikaa, Maurice anakwambia bado ni mapema. Najua umelijibu, bado ni mapema. Mimi kwanza sijapata kipato cha kuniwezesha kuweza kuweka hiyo akiba ya siku za baadaye. So ile siku nitapata kipato cha kuniwezesha kuweka akiba, sasa ndio nitaanza kuweka.
Kusave, yeah.
Huyo unamzungumziaje?
Huyo acha nimwambie nikiwa namwangalia.
Okay.
Tafadhali, hakuna akiba. Kwanza Waswahili wanasema akiba haiozi. Na hakuna akiba ndogo.
Okay.
Hakuna ile pesa yenye unapata, hayo ndio maisha yenye unafaa kuishi wakati wowote. Pesa zikiongezeka, ongeza savings. Lakini usiseme hautaanza leo kwa sababu ati yenye unapata ni kidogo. Basi inamaanisha ukiretire ama pale huwezi ukatengeneza hiyo pesa, utaishi namna gani? Think about that. So ile pesa yenye unapata, hiyo maisha ndio level uko nayo. Bas, sustain it ile mpaka pale utaweza, mambo itabadilika. Lakini kuisustain ni kuanza kusave.
Okay.
Retirement planning tumesema ilifaa kuanza jana.
Jana.
Na kama haijaanza jana, ianze leo.
Ianze leo.
Na kama wewe umepata ndio umepata ajira saa hii na umenisikia, uko na bahati sana.
Anza tayari.
Anza sare. Anza hiyo mshahara ya kwanza, useme ati ni ya Christmas. Unajua mshahara ya Christmas inalipwa mapema. So inaweza kalipwa tarehe 23.
Anza tayari, weka, usiseme ati hii natumia kwa msimu wa sikukuu.
Anza tayari, weka kando. Zile mistakes watu wanafanya, common mistakes zenye mtu anafaa kuavoid.
Yes.
Moja ni starting too late.
Common mistake.
Starting too late. It's a common mistake in retirement planning. Nyingine ni kama mtu ameajiriwa kutegemea NSSF peke yake.
Oh, That's another.
Unajua kwanza NSSF kitambo ilikuwa ni 200.
Yeah, it was.
So employer na employee inakuwa 400. So tuseme umeretire 2020 na umesave 400, in a year ni kama 5000.
Yeah. Si, yeah. Ni pesa mbuzi sana.
Unaona? So 5000 10 years ni 50K, 20 years 100K. Umeretire, ulikuwa unalipwa 100,000, unapewa 140,000, na hiyo ndio retirement. Sasa ulikuwa umejisavia sasa ya retirement, na hiyo itakuwa ni kidogo. So usidepend NSSF peke yake.
Okay.
Another mistake ni kuignore inflation. Weka pesa mahali ita earn interest, ita earn dividends, yani itazaana.
Okay.
Pia cashing out the retirement prematurely.
Oh.
Umesave 10, tuseme umepata ajira kama ule kijana umenipea mfano wake. Umefanya kazi 10 years, umefika 30. Sema sasa, 30 mambo yangu iko vibaya, nataka kununua gari. Unaenda pale kwa retirement,
Well, unachukua, unanunua gari.
unaongezea, unatoa zile, unaongezea kaloan kidogo, unanunua gari.
Unachukua.
Unanunua gari ambayo iko juu, lakini imeongezewa hiyo juu kwa sababu umetoa pesa za retirement. Labda ungetoa pesa za retirement ungenunua gari ya let's say 1.5 million. Lakini kwa sababu umetoa pesa za retirement, unanunua gari kubwa ya kifahari. Sasa
Tukikuona tunakuheshimu.
na watu huwa hatuoni. Unajua mtu anafikiria anaonekana na huwa hatuoni.
Oh, kumbe hata hawaangalii.
No one cares.
Eh?
No one cares. Wewe panga mambo yako kivyako na akili yako vile unapanga. Lakini usifikirie ati unaonekana ati sasa watu wananiona mimi ni celeb.
Ati tunakuona.
Oh, no one cares.
Oh, no one cares, by the way. I love that. Na wengi tunafanya hivyo eti kwa sababu jamii inaniona, jamii inaniangaliaje, jamii.
Inaniona. Sasa ukienda kule mtaani, kwa mfano sasa mimi natoka mahali inaitwa Mtito Andei, iko Kibwezi East.
Oh yeah. Yeah, yes.
Sasa kwa sababu tunaenda msimu wa Disemba, hata nichukue kalon kidogo ndio nikienda kule wanitambue. Watakula tu pesa yako bure na hawakutambui sasa.
Na hawana shughuli.
Hawana shughuli na wewe.
Na ile siku utafulia watakucheka. Alikuja na masifa huyo.
Yeah, hapo sasa.
Yes. Okay.
So just do your thing.
Okay. Now you are parting shot for that young kijana, for that youth ambaye anakusikiza leo. Umesema maneno mengi ya busara, lakini ile parting shot yako ambayo kwamba anakusikiliza sasa hivi ni gani?
Wacha tu ni summarize niseme retirement planning is about starting early, saving consistently, investing wisely and reviewing regularly.
Okay.
Ile unakaa unaangalia sasa mapato yangu yako hivi na hivi na hivi, unaongezea. Kama watoto wamemaliza shule na bado uko kazini, unaongezea retirement package. Kama mahitaji yamepungua pungua kidogo, umekuwa bosi, umeongezwa mshahara kidogo, unaongeza retirement saving. So start early, save consistently and invest wisely.
Okay. Asante sana Maurice kwa kuweza kuja. Naamini kila mmoja ameweza kuelimika, na kikubwa ambacho mimi nimetake home, oe, ule mshahara wako wa kwanza. Mi mshahara wangu wa kwanza ishapita kitambo sana, nishafanya mpaka kazi nyingine hiyo ambayo nimesema ni hii kazi hii ambayo kwamba nimeanza, lakini nilikuwa na vikazi vingine. Sasa huo mshahara wako wa kwanza ambao utaupata wewe, anza hapo hapo. Lakini hata ile kazi kidogo ambayo kwamba unaifanya na kuingizia kipato, umeambiwa hata ukibeba mtu akakulipa 100, pale pale kwenye ile 100 toa pesa zako za akiba. Oe, tuachie hapo. Tukirudi tunarudi na yule mgeni mwingine. Asante sana Maurice kwa kuja.
Asante.
Tutakuhitaji tena wakati mwingine. You need to come uje utoe masomo.
Asante. Kuweni wakati njema, wasikilizaji pia wakuwe na wakati mwema.
Yes. Asante sana.